Moja kati ya wasanii ambao kwenye swala zima la mahusiano amekuwa sio mtu wa kuongelewa sana. Yaani anaweza kaa kwenye mahusiano lakini asiongelewe na watu wala vyombo vya habari visiweze kumtangaza au vyombo pia vya udaku, pia watu wadaku wa Mbeya waweze kumtangaza. Lakini pia skendo zake za kuwa na mahusiano zimekuwa ni chache sana kwa msanii huyu ambaye ni Maua Sama. Back in the days kidogo pia kulikuwa kunasemekana kwamba yeye ana date na Alikiba na yeye mwenyewe pia alikuwa anafunguka kwamba anamkubali sana Alikiba na anampenda Alikiba. Watu wengi sana wakahisi kabisa kwamba hapa kuna namna kwamba Maua Sama pamoja na Alikiba hawa washikaji wana date. So yeye mwenyewe sasa ameweza kuweka wazi na kuweza kufunguka kwenye mtandao wake wa Instagram au kuweza kuposti pale picha na kuweza kuandika ujumbe ambao ukionyeshwa kabisa dhahiri shahiri kabisa kwamba Maua Sama bana kwa kipindi hiki amekuwa akiumizwa na mapenzi. So ujumbe wake ulikuwa unasema hivi: Habari za muda huu mashabiki zangu, ndugu na marafiki, ni muda sasa napitia katika hali isiyo nzuri kwenye mahusiano yangu. Akatag pale kwamba toxic relationship. Naweza muda mwingi sana kumpenda mtu, nampa kila kitu na lakini sioni matumaini ya kupendwa. Sijawahi kuwafungukia kuhusu mahusiano yangu, ila inafika pahala na nyoosha mikono juu, siwezi tena. And then akaweka emoji za kulia. So anasema kwamba kuna namna ambavyo kwamba mapenzi yamekuwa akimuumiza sana. Yaani inawezekana kwamba kwa mujibu wa huu ujumbe wake kwamba Maua Sama ameweza kumpenda mtu, lakini anaona kabisa kila siku zinavyozidi kwenda yule mtu kama yani hamna yale mapenzi ambayo alikuwa yeye anakuwa ameyatarajia. So na kuona kabisa kwamba ni muda mrefu sana amekuwa akitulia, lakini kwa sasa hivi ameamua kuweka wazi kabisa, kila mmoja ajue, kila mmoja asikie kwamba ni kitu gani ambacho anakipitia, ni situation gani ipi kubwa ambayo imekuwa ikimuumiza katika swala zima la mahusiano. Anasema kabisa kwamba kuna muda mrefu sana ameweza kukaa, lakini pia ameweza kutulia, lakini ameweza kama kutaka kusalenda fulani hivi na kusema kwamba kwa namna hii hawezi wala hayawezi tena. So watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili swala kwamba Maua Sama ni vipi tena, inakuwaje tena kama umeweza kuumizwa au umeweza kuachika au vitu vingine vinakuwa vinaenda kiivo. Au hasa wewe kama mwana Sawasawa Digital una yapi ya kuweza kumshauri Maua Sama katika swala zima la kuweza kuumizwa katika mahusiano na vitu vingine kibao. Comments zimekuwa ni nyingi sana kutokana na watu wengi ambao pia wamekuwa wakipitia kwenye page yake na katika post yake kwa kile kitu ambacho ameweza kukiongea. Wengine wanasema achana naye huyo, wengine pale wanakuwa wanasema kwamba au umepata mwingine kwa unataka kututoa sisi kisaikolojia kwamba tuweze kumpotezea kwenye swala hilo la engo hiyo ya kimapenzi ambayo pia amekuwa akiyazungumzia. Mwingine hapa amesema kwamba kimeshamlamba huyo tena anakuja kulialia hapa kwenye mitandao ya kijamii. Bana, mashabiki wamekuwa na comments nyingine mbovu sana, comments sana tofauti tofauti. Mtu ambapo kwa anaingia kwenye situation kama hii bana, sio kwake tu, huenda sio msanii tu, lakini pia hata wewe pia kama ni shabiki unapitia katika situation ngumu katika mahusiano yako, labda mahusiano yako yamekuwa yanapita katika changamoto tofauti tofauti. So sio kitu cha kuweza kumshangaa Maua Sama kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wake, kwa sababu huwezi jua kesho ni kwako, kesho ni kwake, leo ni kwake yeye pia. Tumeona imetokea mpaka ameamua kuweza kuexpose, kuweka wazi kabisa kwa mashabiki zake na kuweza kuelezea hisia za ndani. Ogopa sana mtu kuweza kushare hisia zake za ndani na kwa wana mashabiki, lakini pia kwa watu tofauti kabisa katika mitandao ya kijamii. Hii imeweza kuweza kuweka sura tofauti kwa baadhi ya watu na wameweza kuongea kila kitu ambacho amekuwa akikifikiria dhidi ya Maua Sama. So drop comment yako hapo kwa uwanja wa comments hapo kuhusiana na hiki, unamshauri nini Maua Sama? Aachane kweli na mapenzi, atafute mpenzi mwingine au aendelee kulialia kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo ameanza kwa sasa hivi? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, utakomentisha kinoma noma.